Mpendwa mtazamaji wa televisheni yetu ya Tumaini, karibu katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki. Na kama kawaida, anayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka idara ya liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na fundi wetu wa mitambo anayetuongoza katika kipindi chetu ni ndugu Simon Peter. Na kabla hatujaendelea na kipindi hiki, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mtazamaji mpendwa, katika vipindi vyetu vilivyopita tumekuwa tukiongelea juu ya ishara na alama katika liturujia, na nimeonelea leo tuongezee kipengele muhimu sana katika hizo ishara na alama katika liturujia, ambacho ni kipengele cha rangi, rangi za liturujia. Rangi tunazifahamu hata katika maisha yetu, rangi tunazitumia katika mavazi yetu, na kila mmoja anapenda kuvaa mavazi ya rangi fulani. Na vile vile hata katika imani zetu za jadi huwaga rangi zina maana ya pekee. Unakuta mfano unapotembea njiani, labda asubuhi, katika wale wanaoamini mambo ya zamani, akiona paka mweusi basi ataanza kutafsiri kwamba huyu paka mweusi ana maana gani, au kama ni kuku mwenye madoadoa, au kondoo mwenye madoadoa, au kondoo mwenye kichwa cheupe halafu rangi nyingine yote nyeusi. Kwa hiyo kuna maana katika rangi. Na hata katika michezo tunaona kila timu ina rangi yake. Kuna inatumia nyekundu, wengine wanatumia kijani na kadhalika. Na hata tukiona katika vyama vya siasa navyo kila chama kina rangi yake. Lakini basi asili hii ya rangi inatoka katika historia ya zamani kabisa ya mwanadamu. Na kama tulivyoona katika vipindi vyetu vilivyopita, mavazi mbalimbali ya liturujia. Kabla hatujaongelea kwa undani juu ya rangi mbalimbali, ni vizuri tukajua kidogo chimbuko hata la mavazi haya ya kiliturujia, kwamba zamani zile katika utawala wa Kirumi karibuni watu wote walikuwa wanavaa mavazi yanayofanana, hasa wale watu wenye heshima, mavazi ya heshima kabisa. Haya tunayoona yanavaliwa kanisani ni kama watu walikuwa wanavaa mavazi kama hayo. Lakini jinsi utamaduni ulivyobadilika, haya mavazi ya heshima sana yakabaki yakawa yanatumika kanisani. Mitindo ile ya maisha ikabadilika, wakagundua mavazi mengine ya kiraia, lakini kanisa likaona ni vizuri libakishe haya mavazi ya heshima yatumike katika liturujia. Tukienda katika karne ya 8 na 9 tunakuta kuna mkutano ulioitwa wa Ratisbon. Katika mkutano huo tunaona kwamba Papa Leo wa 4 aliagiza sasa rasmi kwamba kuwe na mavazi ya kiliturujia ndani ya kanisa. Karne hiyo ilikuwa ni karne ya 8 kuelekea karne ya 9. Na akaweka rasmi kwamba mavazi ya liturujia ni haya matano kama tulivyoona katika vipindi vyetu vilivyopita. Kuna amis, kuna alba, kuna mshipi, kuna chingulum. Hiyo mshipi ndio chingulum, lakini vile vile kuna stola kama tulivyoona vipindi vilivyopita, lakini vile vile kuna kasula. Lakini pamoja na haya mavazi haya tuliyotaja, kutokana na vipindi tofauti vya mwaka, basi tutatofautishaje? Kwa hiyo ikaonekana kwamba ni muhimu sasa kuwe na rangi zinazotofautisha kipindi kimoja kwenda kipindi kingine. Hivyo kukawa na rangi tano ambazo Papa Innocent wa tatu aliweka utaratibu wake, na rangi hizo tano ambazo aliziweka Papa Innocent wa tatu ni kama ifuatavyo. Rangi ya kwanza ni rangi ya zambarau. Kama tunavyoona, hii ni rangi ya zambarau ambayo zinavaliwa zinakuwa kwenye mavazi ya liturujia, inakuwa kwenye kitambaa cha kufunikia kalisi ambacho ndio hiki hapa, kwa Kiingereza tunaita chalice veil. Halafu kwenye kasula pamoja na stola, na saa nyingine kwenye ile chingulum, kwenye ule mshipi. Kwa hiyo hiyo ni rangi mojawapo. Rangi nyingine ni rangi nyeupe. Tunaona rangi nyeupe na utaratibu wake ni katika mavazi kama nilivyowataja vile vile. Rangi nyeupe hii ndio chalice veil, kitambaa cha kalisi kama tulivyoona. Lakini vile vile ipo rangi nyeusi. Sasa hivi rangi nyeusi imekuwa haitumiki sana katika liturujia, lakini bado ipo katika baadhi ya tamaduni, hasa katika nchi za wenzetu za Ulaya, katika nchi za Kijerumani zinazoongea lugha ya Kijerumani. Lakini vile vile ipo rangi nyekundu. Rangi nyekundu hiyo hapo, ambayo nayo inatumika katika mavazi hayo hayo ya kiliturujia. Halafu ipo rangi ya kijani. Ipo rangi ya kijani. Kijani ni mimea, tumezoea kuiona mimea, ipo ya kutosha. Rangi ya kijani, rangi ya kijani ipo. Lakini basi rangi ya kijani unaweza ukaangalia mimea jinsi ilivyo. Hizo zilikuwa ndio rangi tano: zambarau, nyeupe, nyeusi, nyekundu na kijani. Hizo ndio zikawa ndio rangi tano za kiliturujia ambazo aliziagiza Papa Innocent wa tatu katika karne ya 12. Ilipofika karne ya 20 yakatokea mabadiliko, tunasema imani ilikuwa na ukaja ugunduzi wa rangi nyingine mpya, na rangi hizo ni buluu. Hapa sikuja na buluu, lakini buluu tunaifahamu. Buluu tuangalie lile anga jinsi lilivyo, manake rangi ya anga, lakini vile vile na rangi ya dhahabu. Rangi ya dhahabu, hapa nimekuja na mitra ya kiaskofu. Tunaona hii ndio rangi ya dhahabu tunavyoiona huku, rangi ya dhahabu ipambwa kwa dhahabu. Kwa hiyo hiyo ndio rangi ya dhahabu inapatikana katika hayo mavazi yote, kasula, chalice veil, stola, mavazi hayo. Kwa hiyo hizo ndio rangi ambazo ziliongezeka baadaye, dhahabu na buluu. Lakini vile vile iliongezeka rangi ya waridi. Waridi, tunajua ile waridi, ile ua lile tunaloita waridi, rose kwa Kiingereza. Kwa hiyo rangi ya waridi, kuna utofauti kati ya waridi na zambarau. Unaona hii hapa ni zambarau, hii ni waridi. Maaskofu wanavaa rangi ya waridi kwenye ile zuketo yao. Na kama ni kardinali anavaa rangi nyekundu. Unaona hii hapa rangi nyekundu. Kwa hiyo unaona utofauti kati ya askofu na kardinali. Hiyo ni waridi. Ile waridi nyingine ambayo ni original unakuta imefanana kabisa na waridi jinsi inavyoendelea kukolezwa. Lakini basi hiyo ni ugunduzi wa baadaye. Kwa hiyo basi tunaweza kusema sasa zipo rangi saba: zambarau, nyeusi, nyeupe, nyekundu, kijani, buluu, dhahabu na waridi. Rangi nane, sio saba, rangi nane. Kwa hiyo zipo rangi nane ambazo zinatumika katika mavazi ya liturujia. Sasa rangi hizi sio kama ni rangi tu, kila rangi ina maana yake, huonyesha hisia au wazo muhimu linalo adhimishwa kipindi hicho cha mwaka wa liturujia kutokana na hiyo misimu mbalimbali ya liturujia. Tuanze na rangi nyeupe kueleza ina maana gani. Rangi nyeupe. Rangi nyeupe, na leo na mimi mwenyewe nimevaa nyeupe. Sasa rangi nyeupe inaashiria usafi na uadilifu wa maisha ya Kikristo, maisha ya mtu ya Kikristo. Rangi nyeupe vile vile inaashiria kuzaliwa na kufufuka Bwana. Ndio maana wakati wa kuzaliwa inakuwa rangi nyeupe, na wakati wa ufufuko tunavaa nyeupe. Nakuta hata tamaduni nyingine anapozaliwa mtoto anafungwa kitambaa cheupe kuonyesha hiyo furaha ya kuzaliwa. Hivyo basi rangi hii hutumika kipindi cha Noeli pamoja na kipindi cha Pasaka pamoja na sikukuu za watakatifu ambazo sio mashahidi, sio wale waliomwaga damu. Mfano uongofu, maisha matakatifu, yapo mengi tu, zipo wapo watakatifu wengi wanaoazimisha, akina Petro, kuongoka kwa Petro mtume na kadhalika. Kulingana na kanisa mahalia, rangi nyeupe inaweza ikavaliwa badala ya rangi ya dhahabu. Kutengeneza mavazi ya dhahabu ni ghali sana, ni shida. Kwa hiyo mara nyingi ni vigumu kuyapata. Kwa hiyo kanisa linaruhusu, ambapo hayapo hayo mavazi ya dhahabu, basi ivaliwe rangi nyeupe. Hiyo ni rangi nyeupe. Rangi nyingine ni rangi nyekundu. Rangi nyekundu. Sasa rangi nyekundu ina maana gani? Rangi nyekundu ina maana gani? Inatueleza nini katika liturujia? Rangi nyekundu ni rangi ya damu. Damu yetu tunaifahamu, unapotoka damu ni nyekundu. Kwa hiyo rangi hii ni rangi ya mashahidi, wale wanaomwaga damu yao kwa ajili ya imani, wale wanaopata mateso kwa ajili ya imani. Kwa hiyo ni rangi ya mateso, ni rangi ya kumwaga damu. Wale wanaomshuhudia Kristu kwa kumuiga, kwa kumwaga damu yao pale msalabani. Kwa hiyo ni damu, ni alama ya ushuhuda. Kwa hiyo nyekundu ni alama ya damu, alama ya ushuhuda. Rangi nyekundu vile vile huashiria moto. Moto. Kwa hiyo ni rangi ya Roho Mtakatifu, kwamba zile ndimi kama ndimi za moto wakati wa Pentekoste zilishuka. Kwa hiyo ni ishara ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana kwenye misa za Roho Mtakatifu tunatumia rangi nyekundu, kwenye kipaimara tunatumia rangi nyekundu. Rangi hii hutumika katika Dominika ya Matawi, ikionyesha mateso. Dominika ya mateso. Vile vile inatumika Ijumaa Kuu, inatumika siku ya Pentekoste, inatumika sikukuu za mashahidi, wale waliomwaga damu yao. Kwa hiyo yote hiyo ndio rangi nyekundu. Kwa hiyo tumejua ni rangi ya damu, rangi ya ushuhuda, rangi ya mateso, tukimshuhudia Kristu vile vile aliyeteseka kwa ajili yetu. Rangi nyingine ni rangi ya kijani, kama tulivyosema, rangi ya mimea. Tukiangalia tu mimea tunajua kwamba ni kijani. Sasa kijani kinamaanisha nini? Kinamaanisha kumea, kukua. Ni alama ya kumea au kukua. Kumea katika imani, kukua katika imani. Ni rangi ya matumaini, maana kijani maana kila siku kinakuwa, ni matumaini. Rangi ya matumaini. Matumaini katika ufufuko, matumaini katika Kristo. Ni matumaini ya uhai. Kijani ni uhai, mimea ni uhai. Kwa hiyo inaashiria uhai wa kanisa, kukua katika imani, kuishi katika imani. Na rangi hii ya kijani hutumika wakati wa kawaida, kipindi cha kawaida, sio wakati wa sherehe wala sio wakati wa sikukuu, ni kipindi cha kawaida kuonyesha ule ukawaida wa maisha. Na rangi hii maana yake inakuwa ni kati ya Noeli na kati ya Pasaka, unaikuta iko hapa katikati. Kwa hiyo ukitoa zile siku za sherehe, basi rangi hii hutumika kuonyesha Huo ukawaida wa maisha. Vile vile ipo rangi ya zambarau au tumezoea kusema urujuani. Mzambarau ni mti, lakini rangi yenyewe ni urujuani, urujuani kama tunavyoona. Sasa rangi hii ya urujuani inamaanisha nini? Hii inamaanisha toba. Inavaliwa kipindi cha toba, kipindi cha Kwaresima kile tunavaa tukionyesha kwamba ni kipindi cha toba. Lakini vile vile rangi hii ni rangi ya matumaini. Ni matumaini gani? Wakati wa toba ni matumaini ya ufufuko. Kipindi kile cha Kwaresima tunatumaini kwamba pamoja na mateso kuna matumaini ya ufufuko, ya Pasaka. Halafu tunavaa wakati wa Majilio ambao vile vile ni kipindi cha matumaini cha kungojea kuzaliwa. Kwa hiyo unaona ni toba, lakini vile vile kuna matumaini. Ndio maana vinavaliwa vipindi vyote hivyo viwili kuonyesha hayo matumaini. Na vile vile wakati wa mazishi ni matumaini kwamba huyu ndugu yetu atafufuka. Kwa hiyo tuna matumaini, ni rangi inayoashiria ufufuko kwamba hatupotei bali tutaokoka, tutaokolewa. Ndio maana inavaliwa wakati wa mazishi, rangi ya matumaini. Kwa hiyo rangi hii vile vile ni rangi ya kifalme. Tuna wakati wa mateso ya Yesu tunaambiwa akavalishwa vazi ya rangi ya zambarau. Kwa hiyo tangu zamani zambarau ni rangi ya kifalme. Sasa matumaini hayo wakati wa Majilio tunatumaini kwamba atazaliwa mfalme. Lakini vile vile wakati wa Kwaresima ni matumaini kwamba tutaenda katika ufalme ule wa milele. Kristo ni mfalme wa milele. Na hata tunapomsindikiza mwenzetu ambaye amefariki tunasema huyo ataenda kuingia katika ufalme. Kwa hiyo ni matumaini hayo ya ufalme na inatupa hayo matumaini. Lakini vile vile wakati wa mazishi ni rangi ya kuwakumbusha waombolezaji kwamba wanapaswa kutubu kwa ajili ya maisha hayo ya matazamio hayo mengine ya baadaye. Kwa hiyo ndiyo maana hiyo katika liturujia ya rangi ya zambarau. Rangi nyingine kama nilivyosema, rangi nyeusi. Rangi nyeusi inaashiria asubuhi ya ufufuko. Anasema yule mama aliondoka, Maria Magdalena, kukiwa kungali giza bado. Kwa hiyo inaashiria ile asubuhi ya ufufuko, ni alfajiri, ni rangi ya alfajiri, matumaini ya alfajiri kwamba kuna pambazuka, kuna mambo yanakuja mazuri. Kwa hiyo kumbe ni rangi hiyo ya alfajiri, ya mapambazuko. Kwa hiyo katika haya makanisa ya wenzetu ambao bado wanatumia rangi hii, hasa makanisa ya Ulaya, wanamaanisha hiyo alfajiri, ile giza la alfajiri, hata kama ni kwenye kuzika au maombolezo, kwamba wanaonyesha ule uhai wa ufufuko, kwamba Kristo anafufuka, alifufuka alfajiri. Kwa hiyo ilikuwa inatumika sana zamani kama rangi ya wafu, lakini sasa hivi basi imefifia kidogo, haitumiki kwenye kanisa la Tanzania, haitumiki. Pale ambapo inatumika basi inakuwa inamaanisha hivyo. Vile vile tunaona wenzetu wa monaki wa Benediktini wamekuwa wakiitumia sana rangi nyeusi kama vazi lao rasmi la ibada. Wana vazi lao kubwa wanavaa, halafu wakati wanapoenda kwenye masifu yao basi likiashiria hilo, hasa masifu ya asubuhi, wakiashiria hiyo asubuhi kupambazuka, lakini vile vile na jioni kunapoingia giza tena wanalivaa. Kwa hiyo rangi ya giza lenye matumaini ya maisha mengine mapya. Kwa hiyo ni alfajiri. Kwa hiyo rangi ya maabate, rangi ya maabate, hata nembo zao maabate ambao sio maaskofu, zile nembo zao unakuta ni zina rangi nyeusi, sio rangi nyekundu kama za makardinali au mambo mengine. Hata watawa wengi hasa hawa wa Kibenediktini, mavazi yao yale original kabisa yalikuwa yana rangi ya hizo nyeusi. Na hata zuketo, wale mashirika yanao maabate wanaovaa zuketo, rangi yao inakuwa ni nyeusi. Rangi nyingine ni rangi ya dhahabu.
Kama tunavyoona hii kofia ya kiaskofu kwa jina inaitwa mitra, unaona ni rangi ya dhahabu, rangi ya dhahabu. Kwa hiyo kuna kasula vile vile zimetengenezwa katika mtindo huo dhahabu, imepambwa kwa dhahabu huku kote huku, kwa hiyo rangi ya dhahabu na tunaona pambwa vizuri kabisa kwa dhahabu. Kwa hiyo inamaanisha nini sasa hii? Inamaanisha nini hii rangi ya dhahabu? Kwa hiyo rangi ya dhahabu ni rangi ya sherehe, inamaanisha sherehe kubwa, inavaliwa wakati wa sherehe, ni adhimisho, ni shangwe, inaadhimisha, inaonyesha shangwe. Na rangi hii inavaliwa katika maadhimisho maalum, maadhimisho maalum kama ni jubilei kuu, mfano ile ya mwaka 2000, au ni adhimisho kubwa sana, basi ndio inavaliwa hiyo rangi ya dhahabu. Rangi nyingine ni rangi ya hiyo rose, waridi, ambayo inafanana kwa ukaribu sana na zuketo ya maaskofu, ukitofautisha na hii zambarau ambayo imekolea, inafanana sana na hii. Na rangi hii vile vile ni maalum na inavaliwa katika mwaka katika Dominika mbili. Kuna Dominika ya Furahini inaitwa Gaudete, ambayo ni wakati wa maajilio, Dominika ya tatu, na vile vile Dominika ya nne ya kipindi cha Kwaresima inayoitwa Letare. Kwa hiyo inavaliwa katika hiyo kuonyesha hiyo furaha na shangwe, kwamba hata kama ni kipindi cha toba, sio kwamba labda ni mateso ambayo yanatufanya kwamba hatuna matumaini. Kwa hiyo nayo ni rangi hiyo rangi ya waridi. Kwa hiyo rangi hizi huvaliwa siku hizi za furaha na shangwe na upendo, kuonyesha upendo wa Kristo. Mavazi ya waridi, hiyo waridi basi inawakumbusha Wakatoliki furaha na shangwe za maisha yetu ya Kikristo. Hata kama ni wakati wa toba, tunafanya toba ya shangwe, tunakuwa na matumaini ya shangwe. Rangi nyingine ni rangi ya buluu. Hapa sikuja na rangi ya buluu, lakini buluu kama nilivyosema tangu mwanzo ni alama ya anga. Ukinyanyua macho yako ukaangalia anga utaona hiyo buluu, sema sky blue, sky blue, blue, au kwa Kiswahili inaitwa samawati, rangi ya samawati. Na rangi hii huvaliwa katika sikukuu na sherehe za Bikira Maria, ishara ya anga, kama tunavyosoma katika kitabu cha Ufunuo. Ishara kubwa ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi na taji la nyota 12. Kwa hiyo ni ishara ya anga aliye hilo sasa tunapoona huyo mwanamke. Na rangi hii basi inaashiria huo umalkia wa Mama Bikira Maria, kwamba yeye amevalishwa hayo mataji, amepewa nafasi ya pekee. Kwa yeye ni bikira na mama. Anatajwa katika litania, anatajwa mara 13 kama malkia, malkia wa amani, malkia wa familia, malkia wa manabii, malkia wa mitume, malkia wa familia takatifu. Kwa hiyo yeye ni malkia. Kwa hiyo alama ya huyu malkia ambaye amepalizwa mbinguni na kuvikwa hiyo taji ya heshima ya pekee. Kama rangi hii basi haipo, mara nyingi inavaliwa rangi nyeupe katika maadhimisho hayo ya Bikira Maria. Hizo ndizo rangi katika ujumla wake wa liturujia yetu ya Kanisa Katoliki. Ni matumaini yangu kwamba nasi katika tamaduni zetu tuna rangi zetu, na kila rangi ina maana kila tunapoiweka.
Hata uchaguzi wa rangi kwenye nyumba zetu tunavyopaka zina maana. Hata mavazi yetu tunayovaa yana maana. Kuna rangi tunasema mtu kama ni mwanamume akiivaa tunasema hii ni rangi ya kike. Kwa hiyo ni kawaida tu. Kwa hiyo kumbe rangi ni lugha. Ni lugha inayoeleza fumbo fulani au maana fulani katika maisha. Hivyo ndani ya kanisa sasa rangi zetu kumbe zina maana hiyo na zina kipengele cha kuwa na lugha. Hivyo hatuvaivai tu, tuna maana. Na kanisa linasisitiza kwamba tuheshimu utaratibu huu wa hizi rangi katika liturujia. Saa nyingine maparoko hawaandai vizuri, mapadre hawaandai vizuri, watumishi unakuta mtumishi mwingine amevaa zambarau, mwingine amevaa nyekundu, mwingine amevaa nyeupe. Liturujia hiyo hiyo moja. Ni vizuri tukaandaa vizuri liturujia zetu. Vipindi hivi tunavyofanya vituamshe, tujue kwamba tunapaswa kufanya nini, kwamba kanisa limeweka utaratibu wake, utaratibu tuufuate, kwa sababu kila rangi ina maana na lile fumbo linaloadhimishwa linaeleweka zaidi tunapotumia hizi lugha za kikanisa ambazo kanisa imeshaziweka. Niwashukuru kwa kufuatilia vipindi vyetu tangu tulipoanza kugusa hizi ishara na hadi leo tumefanya rejeo hili la rangi. Kipindi chetu kilichopita tulisema tungeishia hapo, lakini baada ya kuona watu wengi wameuliza juu ya rangi, tumekuja ili tuweze kufafanua zaidi ili tuweze kutembea pamoja. Mungu aendelee kuwabariki na tuendelee kufuatilia vipindi vyetu. Tunawashukuru wale wanaotuwezesha kufanikisha vipindi vyetu pamoja na fundi wetu mitambo Simon Peter, na mimi niliyekuletea kipindi hiki ni Padre Clement Kihio, katibu mtendaji kutoka idara ya liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tumalize kipindi chetu kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.